Yesterday, I came to Nyamira County for a funeral of a very close relative, and my client, one Mr. Masengeli, was supposed to appear before the judge for mitigation and sentencing. It's unfortunate I was not present, and he failed to attend because of reasons that the court was told. But very many issues have arisen out of the Masengeli saga. One, who is my client? That is Masengeli. Number two, what is the politics behind the persecution of one acting Inspector General of Police? Three, what is the import of the orders given by the judge in terms of the national security and in terms of the way going forward? First of all, my client, Masengeli, comes from the Administration Police Service. He was appointed an acting IG, awaiting the appointment of the substantive Inspector General of Police, who is still being processed by Parliament. He has undergone vetting at the Senate, is awaiting the National Assembly. Then if he passes, then his name will be forwarded to the President for appointment. As he is there, Mr. Masengeli, one, joined the Kenya Police in 1989 as a police constable. He rose through the ranks from a constable to a corporal, to a sergeant, to an inspector, to a chief inspector, to a superintendent of police, to an assistant inspector general of police, to a commissioner of police, to the position he is now, the DIG, the Deputy Inspector General in charge of the administration of police. Masengeli has a bachelor's degree from Kimathi University, Dedan Kimathi University. He has a master's degree from the same university, that is Dedan Kimathi University. He is an ongoing student at USIU, pursuing the doctor's degree. And therefore, when you look at the competence of that person, you will understand that he's not there by accident. He's there by right. In terms of the professional qualification, he has undergone various training courses, both locally and internationally. And his CV, when you look at it, you get to understand that he's the richest CV in the police circles. So the question that arises, why is Masengeli facing what he's undergoing? The questions of politics is that once the IG was resigned or retired, IG Koome, the position fell vacant. There are people who believe that in the event Parliament does not approve the proposed substantive IG, that is Mr. Kanja, because of any other reasons that are known by Kenyans, either one, that he comes from the same region with the CDF, the Chief of Defense Forces, and he also comes from the same place, same ward with His Excellency the Deputy President of the Republic of Kenya. If Parliament will demand that there must be the face of the Republic of Kenya in security apparatus, then they reject him. The most probable candidate to get that position is Masengeli. So, the politics of succession seems to have started earnestly. The question before the court was that there were activists who went missing. The Law Society of Kenya, surprisingly, the president of the Law Society of Kenya, with his full council, the former presidents of the Law Society of Kenya, Two of them, that is my former LSK president, Eric Theuri, former LSK president, Nelson Havi, joined forces with the civil society and they file a petition for habeas corpus. Habeas corpus means that anybody who is in the possession of the police shall be produced in court alive or dead, or a death certificate. That is the purpose, the meaning of habeas corpus. Among the people who are sued is my client, the deputy, the acting IG Masengeli. Masengeli did an affidavit. He responded to that affidavit. And in the content of the affidavit, it was very clear that the activists were never in any police custody. They were never in any police Land Rover. They were never in any police cells. So the police cannot be held liable for people who were not in their custody. But my client undertook that in their role as prescribed in Article 244 and 245, creating the National Police Service Commission Service, they will investigate. They have opened an active inquiry file at Kitengela Police Station. They have opened a file at the DCI offices. They have opened files all over, and anybody with information can give that information.
Yo, nataka hii video ifikie MP wako, hii video ifikie MCA wako, ifikie gavana wako, ifikie seneta wako. This is not a threat, but it's a reminder. Nataka tukumbusha wasee that Wakenya tumechoka. We are so tired of this shit that is going on in our country. Alafu, these people have forgotten that Kenyans, we have a culture of mob justice. Sisi Wakenya tukionanga tumesukumwa mpaka mwisho, tumekosa kitu ya kufanya, tumejaribu kutumia sheria, tumeshindwa, huwa tunachukua sheria mkononi. That's why unapata kwa street za Nairobi, sisi tunashikanga mwizi, tunampiga mawe, tunamvalisha taya, tunamchoma. Okay? Na hii ndio kitu tunaenda kufanya. Wakenya watafanya hizi vitu very soon. Ama politicians wanacheza na Wakenya wamechoka. Because tunajaribu, tunaenda kotini, asa kuna influence kwa koti. Tunajaribu, tunaenda EACC, tuna complain, tunasema wasee ni corrupt, EACC tusaidie, ndio hiyo ni corrupt. Tunajaribu kila way. Wasee wako na links kila mahali. Tumebaki na option gani saa hizi? Wacha waendelee na hizi ujinga. Wacha waendelee na hizi ujinga. Mnakumbuka ile time tulikuwa na demonstrations? Kuna hawa mama wawili, sijui wanaitwa nani, walikuwa wamepiga hizo mawe zao, hizo Prado zao zimepigwa mawe mpaka walikuwa wanatoka ndani wakitetemeka, wakikimbia kwa ambulance watoroke. Hivyo ndo system itaenda kukua. Itafika place Wakenya watakuwa wanasimamisha hao wabunge kwa barabara. Unakuja pale na Prado yako, unasimamishwa na mawe zinapangwa mbele, unasimamishwa, uko na polisi moja peke yake kama bodyguard wako, pengine na pistol moja. Unapigwa mawe kwa hiyo gari mpaka unachomwa na taya kwa hiyo gari yako. Nyie wasee mna joke. Mna joke. Ati unaibia wasee. Unawaibia tu continuously, continuously. Wanajaribu kufuata sheria, wanashindwa. Wanajaribu kukuongelesha, kiburi umeweka juu. Wanajaribu kila kitu, wanashindwa na unawaibia. Nyi mnacheza na Wakenya, nyi wanasiasa mnacheza na Wakenya. Ile siku kitanuka. Wanasiasa, unajua kitu moja, huwa mnajifanya hapa sana because mnakuanga na kale ka protection ka government ama kidogo kidogo uko na kabunduki, uko na nini. But ukweli ni ukiachwa live live na Mkenya hapa anakuona mablo vibaya sana. That's what these people are forgetting. Remind these people that Kenyans wamejam, Kenyans tumechoka. Waambie tena wasijaribu hiyo ujinga ya kuiba kura 2027. Wasijaribu hiyo ujinga, even at constituency levels. Wasijaribu hiyo ujinga. Ule mwenye atakuwa IEBC chairman ama sijui returning officers in these polling, hizi tallying centers za county levels and constituency levels. Tell those people wasijaribu hiyo ujinga.
Because chances are very high that hawatatoka kwa hizo stations wafike nyumbani. Ule IEBC chairman akijaribu hiyo ujinga hatatoka hiyo Bomas hiyo siku aende nyumbani. And again, Kenyans tuko informed, tuko access to a lot of things. These politicians siku hizi wako like wako naked. Mimi nikikuwa mdogo ilikuwa hata MP wetu hatujui watoto wake, hatujui anaishingi wapi, hatujui bibi yake. But siku hizi MP tunajua watoto wake, tunajua mahali anaishi, tunajua bibi yake, tunajua everything about them. So think of a situation whereby Wakenya wamechoka. They're like, you people have done a lot to us and now we are revenging. We are coming after you, alafu we are coming after your families. Sasa watatorokea wapi? Tell these people to change before it gets worse. Itafika place Kenyans wataanza kukula ama MPs. Kenyans will be eating these politicians very soon. Ile time ya demonstration you saw, hakuna mtu alipanga. Watu waliingia tu kwa ile supermarket, ule MP sijui ni huko Meru ama sijui ni wapi huko. They looted everything. Because Kenyans were bitter, walikuwa wanasema hii ni pesa yetu hii. Ule jamaa anaitwa Kuria ule wa Nakuru. Wasa walienda wakamchomea nyumba. Dale kuona beba kichwa hapa na mdomo hapa na hii ni pesa yetu. Imagine of such a situation. Nobody wants that for our country. But these people keep on pushing us every day. Wanatupush. Wanatupush. Tunajaribu kuavoid hizi vitu. They keep on pushing. Every day, every day. Imagine wakiendelea hivi, then siku moja tena Wakenya wachoke waseme tu like, yeah, tunaanza vita. Na tunaanza kutafuta wabunge, tunaanza kutafuta maseneta, magavana, tunaenda kutafuta familia zao, tunaingia kwa mashamba yao tunachukua, tunaingia kwa maduka zao, manyumba zao, tunachukua vitu zao, tunajipatia. Wabunge watafanya nini? Nobody wants that for us. Because tukifika hiyo level itakuwa mbaya. Because tutaanza kupata wenyewe, tunaanza kufight each other. It's not a good state. But these people are pushing us to that direction. Yo, kama uko close na hao wabunge na wanani, waambie wapunguze ujinga, waambie wapunguze kiburi. Bure siku zuri. Na wasijaribu kuiba kura, wasijaribu kuiba kura. Hawatatoka kwa hizo tallying centers, hawatatoka hiyo Bomas wakiiba kura 2027. Ni sisi tumesema. Kenya ni yetu bwana, hawatatuambia kitu. Hiyo Kenya si ya mtu mmoja ama wawili ama watatu bwana. Ni yetu sisi wote. Hawatatuambia kitu. Wacha wajaribu.